Mzima.
Safi.
Umekuja kujitokeza kuangalia mchezo wa Ngao ya Jamii, michezo yote miwili, maana ni mapema sana. Unafuatilia pia na mchezo unaotangulia, mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu?
Mshindi wa tatu. Hapa naweza nikaenda kaangalia sasa hivi. Ila mimi nimekuja kwa dhumuni ya kuangalia mechi yangu.
Wewe unaenda kuangalia mechi yako?
Mimi nataka nikaangalia mechi yangu.
Hii kwako sio kipaumbele sana?
Ipi ya sasa hivi?
Hii inayoenda inatarajia kucheza mida ya sasa hivi saa 9.
Hiyo anayogombania Lameck Lawi?
Ndio.
Hii sio kipaumbele changu. Sema naenda kuangalia tu.
Unaenda kuangalia tu.
Naenda kuangalia kupoteza muda, mechi yetu ifike.
Sasa unaizungumziaje mchezo wa fainali kati ya nyinyi na Azam?
Mchezo utakuwa mzuri. Nategemea mchezo utakuwa mzuri na utakuwa mgumu, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mshindi ambaye ndo wananchi.
Matarajio yako kuwa mwananchi ndo anakuwa mshindi?
Yeah, mwananchi na tunashinda leo, tunachukua ngao leo.
Ngao inaenda kwenu.
Mapema.
Waswahili wana kitu kimoja, wanakizungumza sana kwa kuangalia kwenye historia kwamba mshindi wa Ngao ya Jamii mara nyingi kwenye ligi huwa hafanyi vizuri. Kama Simba misimu hiyo iliyopita alikuwa ni mshindi wa Ngao ya Jamii lakini hakufanya vizuri katika ligi kuu. Wana mtazamo huo, wewe una mtazamo upi?
Hiyo babu, hiyo mitazamo sio shehe. Mimi nategemea tu leo ushindi tukichukua na sisi tutachukua ubingwa kama kawaida. Sisi tunabeba vyote tu yani. Tumeanza na Toyota tunachukua leo na vingine vinakuja tunabeba.
Sawa, asante sana.
Oh, shukrani sana mwana.
Mzima.
Unaenda kufuatilia mchezo wa utangulizi ambao unaanza, mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu?
Ndio.
Kati ya Simba na Coast.
Ndio, naweza naanza kutangulia kuangalia mchezo kati ya Simba na Coast, alafu baadaye ndio shughuli yetu Azam na Yanga.
Kilichokuvuta zaidi siku ya leo kuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiangalia hali ya hewa ni ya mawingu mawingu na mvua kiasi, wewe kilichokuvuta zaidi ukasema lazima nije nishuhudie ni kitu gani?
Ni furaha kubwa ya ushindi tulioupata kwenye watani wa jadi Simba na Yanga.
Katika huu mchezo ambao unaenda kuanza hivi sasa kati ya Simba na Coastal Union, matarajio yako ni yapi? Unahisi mchezo utakuwa ni wa namna gani ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Coast nao wanahitaji kuonyesha kiwango chao. Walifungwa mabao 5 na Azam. So wanataka kuonyesha ni kitu gani ambacho ni tofauti wanapokuwa wanacheza na timu kubwa kama Simba.
Sawa, tuzungumzie sasa na mchezo wa timu yako Azam uso kwa uso leo anakutana na wewe. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Azam alicheza na wewe katika kombe lile la shirikisho la CRDB, ulipata kumpiga kule Zanzibar uwanja wa Amani, ulipata kumfunga. Leo amekutana na wewe akiwa na hasira kali ulichomfanyia msimu ulioisha. Unataka kusema nini kwa Azam?
Bila cha kuambia Azam ni kwamba wasicheze na saikolojia ya mechi ambayo ilishaisha. Sasa hivi tuangalie mbele. Unaweza ukasema kwamba mimi nilikufunga lakini ukajiandaa vizuri ukaweza ukanifunga tena. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya wajipange, wajiandae na mechi, ila sisi ngao hatuiachi.
Waswahili ama Watanzania wengi wana dhana ya kusema kuwa mshindi wa Ngao ya Jamii hawezi kufanya vizuri kwenye ligi kuu. Ukiangalia Simba kwenye michezo iliyopita, hiyo misimu iliyoisha, yeye alishinda mchezo wa Ngao ya Jamii. Alishinda lakini kwenye ligi hakufanya vizuri. Hiyo dhana na wewe unaondoka nayo kwamba mshindi wa Ngao ya Jamii hawezi fanya vizuri kwenye ligi.
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Kwa Yanga hiyo sio kweli, sahau kabisa. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa na tunaendeleza mpaka vikombe mara 6 tuchukue. Ndio slogan yetu, lazima tuchukue vikombe mara 6.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mzima.
Tunashukuru Mungu tunaamka salama na kama unavyoiona hali ya Tanzania tuko shwari.
Hali ya hewa kama unavyoiona ni ya mawingu mawingu na mvua kiasi. Leo kilichokufanya wewe uvutike zaidi kuja kufuatilia mchezo wa Ngao ya Jamii ni nini?
Zipo sababu tatu kubwa. Ukiangalia sababu ya kwanza, huu ni mchezo wa burudani, inapumzisha hata uwezo wa akili kama una mawazo na vitu vingine kama hivyo. La pili, kuja kuangalia Tanzania tulivyokuwa tumetulia katika uwanja za mazingira ya mpira. You see, Tanzania angalia leo kuna mechi mbili zinacheza. Yaani awamu ya kwanza ni Simba, awamu ya pili ni ya Yanga na Azam. Lakini umeona Tanzania kuko shwari hapa Dar es Salaam, maeneo ya Temeke pametulia, watu kila mtu anafanya shughuli zake, hakuna fujo, hakuna kitu gani. Hiyo ni pia ni vitu ambavyo vimenivutia kutoka mbali kuja kuangalia.
Naona kwanza hujavalia jezi, ni sababu gani zimefanya usivalie jezi ama hujiamini na timu yako?
Kwa kutokuamini sio sehemu sana, kwa sababu jezi zote zipo nyumbani.
Si kutokea nyumbani. Mimi nimetokea kwenye mambo mengine ya kikazi, nikasema sina sababu ya kurudi nyumbani na kuja. Ni heri niingie, nikija moja kwa moja niendelee na shughuli nyingine.
Tuanze na mchezo ambao unaanza hivi sasa, mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu wa kombe la ngao ya jamii. Wewe unauzungumziaje mchezo huo?
Kwanza ni mchezo ambao utatumika sana mbinu. Coast nimeangalia walivyocheza na Azam, walishindwa tu vitu vichache. So na Simba walicheza na Yanga, tulicheza nao, tuliwafunga sisi kwa sababu tu ukomavu wa benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Ingawa wao walisema ni wazee, lakini kuwa matured katika game ndio iliyofanya sisi tukawatoa. You see, walipata nafasi lakini hazikuweza kutumika. Sisi tulipata nafasi, tuka create moja, tukashinda. Baada ya hapo tukazuia, tukacheza mpira wa tactic. Kama uliona kwamba kuna wakati Simba walicheza mpira vizuri, waliutanua uwanja wakawa na kutembea kwa spidi sana. Baadaye ukomavu wa kocha akamwingiza Mdasiri. Mdasiri ni mchezaji ambaye anacheza pasi ambazo fupi fupi, tulikarudisha ndani. Ukamwona Max Nzengeli, Aucho wakawa na role katika nafasi kubwa sana. Na ukaona pia kuna wakati pia mpira ukipatikana wachezaji wa Yanga wanatembea, Simba ilikuwa imewatoa kimchezoni. Wale sasa pale wanapata ukomavu wa akili. Kwa mechi yao ya leo, Coast ni timu ambayo inakimbia na wao wanakimbia. I think kwamba itakuwa ni game moja nzuri sana kimbinu na hata katika uchezaji pia.
Tutoke kwenye mchezo huo twende kwenye mchezo wa wanafainali. Kwa maelezo yako unaonekana na wewe pia ni mtu wa Jangwani, unatokea Jangwani, au sio? Twende kwenye mchezo wa fainali kati yako na Azam. Una yapi ya kusema?
Kwanza ni mchezo mgumu, tusipepese macho kwa sababu Azam nikimpigia hesabu za haraka haraka nilikutana naye Tanga katika fainali. You see? Ile ngao ya jamii ilikuwa ni Azam ile. Ilikuwa sio ngao, ilikuwa ni Azam Federation.
Ilikuwa ni CRDB Federation, kombe la shirikisho.
Tanga.
Unaanzia Tanga?
Tanga nilifunga goli mbili za Morrison.
Tanga ilikuwa Azam.
Ilikuwa ni Azam Federation. Baadaye nikakutana naye tena Mwanza kwenye CRDB Federation Cup. You see? Nikakutana naye, nakutana naye tena leo. Uliona mechi ya Tanga ilivyokuwa kidogo tough. Mechi ya pili ya Zanzibar ilikuwa ni tough zaidi. Mpaka hatua ya mwisho tukakosa penalti mbili. Ilikuwa ni sio kitu kidogo. You see? Na wameongeza quality. Na leo nakutana nao tena finali ya ngao ya jamii ambayo mimi hiyo ngao niliipoteza. Nikamshona mtani kumwambia nikamvua. Sio umeelewa, nikamvua ile aliyonivua yeye. So leo itakuwa ni game tough. Itakuwa game tough kimbinu na pia itakuwa tough ki technical, itakuwa tough ki physical. Watu watatumia nguvu pia.
Ni eneo gani ambalo litaamua mchezo huo?
Sehemu nyingi, sehemu nyingi. Kwamba ukiangalia ushambuliaji Yanga wako vizuri na wenzetu Azam wameongeza. Hatujajua, ujue kuna ligi kama zingine hatujaweza kufuatilia sana Tanzania. Kuna mchezaji ametoka Colombia hatujamfuatilia sana, lakini kimbinu au kwenye maamuzi ni sehemu hizo. Nadhani kwa Yanga uzuri wa Yanga ni sehemu tatu. Wana uwezo wa kukaba, wana uwezo wa kulinda mali, wana uwezo wa kushambulia. Yaani namaanisha kuanzia namba 4, 5, 6, 3 huku nyuma na golikipa wana uwezo wa timu, wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Adiara, Aucho, Yao Yao, Kibabage, Baka, Jobu au na huyu ambaye sasa hivi anaingia sana Duke Abuya, wote hao wanazua zuri. Na huku mbele ni pia ni pazuri, kuna Aziz, kuna Dube, hata kiingia Baleke, kuna Pacome, si unaona? Maana hiyo kwa maamuzi ya kitu kitakachotokea, maamuzi ya leo ya mpira itatokea endapo mistake za mabeki wa Azam watakapofanya. Wakifanya mistake watafungwa. La pili pia na tahadhari pia, zikitokea nafasi, Yanga ni very creative sana kwenye nafasi. Ukikosea tu wanakuadhibu. Na pia wanaweza kutengeneza wenyewe. Yaani zinaweza ikatengenezwa kimpira. Kama goli uliona la juzi, zilichezwa pasi kwanza kutengeneza njia, zikatengenezeka kupatikana. So hiyo lazima wakae makini. Na pia yani kwa beki Bangala ni beki mzuri. Bangala beki mzuri, lakini sijajua kama atakuwa anaweza kuna speed na hao washambuliaji wa Yanga.
Asante sana.
Asante sana.